Kama nilivyowaambia kwamba tuko kwenye tamasha kubwa ambalo limeandaliwa na wamealikwa wasanii na wawakilishi wa kambi yetu ya Dzaleka, leo wako hapa na hapa tunakuja kukutana naye moja kati ya wasanii nguli, wasanii ambao wanawika sasa hivi, kaka yetu Jay_Dollar Mabrand. Leo tunakutana naye, yuko hapa, atakwenda kufanya mambo makubwa, mambo ya ajabu. Katika kuzungumza naye tunatamani tuweze kufahamu kwanza hamasa yake au furaha yake iko namna gani kualikwa kwenye tamasha hii au event hii siku ya leo. Habari yako?
Nzuri tu kaka.
Mzima wa afya?
Mzima sana kabisa.
Vipi kazi inaendelea?
Eh, kazi iko sawa sana.
Sawa, tunashukuru sana tumeweza kukutanana kwenye tamasha hii lililoandaliwa kwa ajili ya kuonesha kile ambacho kimefanya watu waweze kuona kilicho ndani yetu, na tunatamani tuweze kujua furaha imekuwa namna gani au imekuwa na kiasi gani ulipopokea mwaliko wa kuja kwenye tukio hili lililoandaliwa.
Kiukweli nilijikuta au nilijisikia kuwa wa pekee sana, wa kipekee, na kwa sababu hii kualikwa sehemu kama hizi na msanii mwenzako ni kitu ambacho sometimes huwa ni vigumu sana. Yani ukiona inafanyika, yani huyo mtu anakuthamini na anakuheshimu sana, pia anakupenda.
Yes.
Anakupenda. So sometimes wasanii huwa tunapata ma connection tofauti tofauti, sehemu tofauti tofauti, ila mara nyingi huwa tunashindwa kukumbuka kule tuna fulani, tuna fulani, nimlete fulani naye aje afanye kitu fulani.
Ndiyo. Yeah.
Ila watu kama Paranza ni watu ambao wana kitu fulani ndani yao, na ni kitu cha kipekee sana ambacho watu wengine tunatakiwa kujifunza kwa hichi, kwa sababu sio kila mtu ambaye ana moyo kama huu wa kuona no, huku nishakuja mara nyingi na nimefanya vitu kama hivi.
Yes. Yes.
Vipi kama nikimleta brother Jay_Dollar naye tuwe pamoja, au vipi kama nitamleta Boy V au nitamleta mtu fulani? Kwa ni kitu cha kujivunia sana.
Yeah. Ndiyo.
Na wasanii pia tukiendelea kuwa na moyo kama huu, nafikiri mafanikio yatakuwa yapo karibu sana.
Yes.
Yeah.
Umekuwa ukimzungumzia Paranza. Je, Paranza ndio mwandaaji wa tukio hili ambalo tumekuja kulishuhudia siku ya leo au kuna watu nyuma yake Paranza?
Nafikiri yupo miongoni mwa waandaaji na yawezekana ikawa imeandaliwa na watu wengine ambao sio yeye, ila yeye ndo amenialika. And that's why na mention yeye kwa sababu sijafuatwa na watu wengine, yeye ndo alikuja, bro, ni hivi na hivi, akanielesha moja mbili tatu, uwepo wako na uhitaji sana.
Yes.
So ni kitu ambacho kwangu mimi kilinikosha na sikutaka kukosa kwa sababu ni watu wachache sana ambao wanaweza wakakuamini na kukuleta sehemu kama hizi.
Yeah. Yeah.
Sio sehemu ndogo hii, ni sehemu kubwa sana hii.
Yes, Jay_Dollar amekuwa akisikika kwenye kona zote katika industry ya mziki na Jay_Dollar sio mtu wa kawaida kwa level ambayo tukichukulia namna hiyo, sio kwamba tunamchukulia wa chini, lakini hata kwa namna nyingine tunamuona Jay_Dollar wa tofauti na yule ambaye tumemzoea. Je, ni kiasi gani cha pesa ambacho umekipewa kwa ajili ya kukubali mwito huu au aliko hili la kuja kuhudhuria kwenye tamasha hili la kufurahia siku ya wakimbizi?
Yeah. Swali zuri sana, na unajua kwenye mambo kama haya, kama nilivyokuambia bro aliniambia, yani tupo kwenye kusapotiana kwa sababu pia yeye ni miongoni mwa watu ambao watakwenda kunisapoti tarehe 27 siku ya launch yangu.
Yes.
So nimekuja, yawezekana kunaweza ukawa ile ambayo wameniandalia, ila sijui iko vipi, ila mimi sijaja kwa matumaini ya kusema kwamba waniandalie kiasi fulani au no.
Yes. Yeah.
Nimekuja kwa ajili ya tusapotiane, au mengine ni wao ndo wanajua, na sio must au sio lazima kwamba ni lazima wanipe au wanilipe.
Yeah. Yeah.
Hapana, kwanza ni brother zangu, hiyo tu kwanza kuja kuniambia tu bro, uwepo wako unahitajika, ni heshima kubwa, kwa hiyo mimi natakiwa nilipe hiyo.
Yes. Kwe.
Kwa hiyo sidhani kama kuna ule umuhimu au uhitaji wa kusema kwamba you must pay me.
Yeah.
Ah.
Kwa hiyo ili niwe pale nicheze na mimi napaswa nipewe kitu fulani.
Hiyo mimi siwezi nikafanya hivyo kwa sababu hii ni heshima ya kipekee.
Heshima.
Unajua Tupo wasanii wangapi pale Kenya, na hadi aje anichoose mimi na kuchoose na wengine na wengine na wengine wakabaki.
Yeah.
Sio kwamba nawachukia wale wengine, ila kwa mtazamo wangu kwanza, kwa mimi ninavyolizungumzia hili kwa kusema kwamba hadi anione mimi kwanza, ina maana kuna kitu ndani yake na kuna upendo fulani.
Yes.
Sasa kwa nini na mimi nisije nimuonyeshe upendo kwa hili swala? That's why nimekuja na sina matumaini ya kusema kwamba anilipe au nilipe, no.
Asante sana. Jay Dollar, unafikiria kufanya mabadiliko gani ya kutofautisha kazi yako ya sasa na kazi ya hapo awali kwa majukwaa ambayo umeweza kualikwa au kuweza kuitwa kuhudhuria na kuwakilisha kile ulicho nacho?
Yeah, mabadiliko nafikiri nimeshaanza kuyafanya na ili nilizungumza tangu mwaka jana, niliwaambia watu kwamba mwaka wa 2026 nitakuwa mtu tofauti.
Yeah.
Kama ninavyowaambia hapa, niliwaambia watu pia kwamba mwaka kesho pia nitakuwa tofauti. Na kitu nacho kipenda sana kwenye kila hatua zangu ni kwamba mabadiliko yanaonekana kwa muda mfupi sana. Leo utaniona hivi, kesho utaniona mwingine wa tofauti. Na kwenye hili tamasha pia kuna hata ile namna ya performance ambayo nimeandaa ambayo huko nyuma nilikuwa sipo imara kwa hizi engo, ila nafikiri kwenye performance nitakuwa kitofauti, na ndio kitu ambacho naendelea kukifurahia kwenye hatua zangu kwa sababu ya mabadiliko ya kila siku.
Yes. Yeah. Nyimbo nyingi za Jay Dollar ni za lugha fulani. Kwa maana hiyo tumejua Jay_Dollar kwa lugha ya Kibembe.
Kibembe sio lugha fulani.
Hapa tunakutana na watu wa tofauti na lugha ya Kibembe. Unalifikiriaje hilo kufanya mabadiliko juu ya hilo au ni piskali na inakwenda mbele?
Nafikiri hili swala nishawahi kulizungumzia sana na sitachoka kulizungumzia. Kitu ninachoamini kwenye mziki ni kwamba mziki hauna lugha kaka.
Yes.
Mziki hauna lugha, na tukija kwenye kuburudisha, unaweza hata ukaburudika hata kwa nyimbo ambayo wameimba kibubu.
Ndiyo.
Ikiwa tu ina vibe fulani, kuna feelings fulani, kuna sijui yani kuna uwasiliano fulani kati ya muziki
Yeah. Na audience unafanya kazi
na audience. Kwa hiyo unaweza hata wanaweza wakaja Wazulu hapa na watu hapo wakashindwa kuelewa Kizulu, lakini kutokana na lile vibe watu wakajikuta wanacheza, wanafanya nini.
na wakashindwa kuelewa.
Kwa hiyo muziki sio lugha.
Yeah.
Wao hata wasielewe Kibembe na kichapa hivyo hivyo, kwa sababu sidhani kama ndo nitakuwa msanii wa kwanza wao kukutana naye kwamba anaimba kitu ambacho hawaelewi.
Na gonga tu. Yeah. Kitu ambacho hawaelewi.
Nafikiri hata kwenye simu zao wana nyimbo hata za lugha zingine ambazo hawaelewi wameimba nini, ila kwa sababu muziki hauna lugha wanaendelea na hiyo vibe na kujisikia. So siwezi kubadilisha kwa sababu nimefika hapa ndio nisichape piskali hapa, wote watageuka mapiskali wa Kibembe bana. Yeah.
Safi sana. Kuanzia sasa na kuendelea, unafikiria kufanya mabadiliko gani ambayo yatawaacha watu na sintofahamu ya kwamba huu ni Jay_Dollar ambaye hatukumfikiria kuwa kwenye viwango tulivyomuona?
Yeah, mi nisiwe mtu ambaye ni wa kujaza jaza maneno nitakuwa hivi. No, nafikiri mabadiliko watu wasubiri, watakuwa wanayaona wenyewe.
Yes.
Ah, mwaka jana alikuwa hivi na hivi sasa hivi amekuwa hivi.
Yeah.
Kuliko ile ya kuambia mwaka kesho mimi nitanunua ndege alafu mwaka kesho nisije kuinunua hiyo ndege.
Itakuwa nitanunua ndege ya kwa Dangote, itapokeza watu ni
Unaona. Kwa hiyo nafikiri watu wa pay attention kwenye kila hatua yangu na watakuwa wanaona mabadiliko wenyewe.
yes.
Watakuwa wanaona Jay_Dollar mwaka jana na sasa hivi amekuwa tofauti. Hilo tu ndo naloweza kuwaambia watu.
Asante sana. Swali la mwisho tuweze kufahamu, tunaingia kwenye dimba, kwenye uwanja wa mapambano, kwa kile ambacho kimetufanya tuweze kuwa hapa siku ya leo. Unaambia watazamaji nini ambacho wakitazamie baada ya tukio hili kwenye mitandao ya kijamii?
Cha kuambia ni kwamba ile ambalo naenda kulifanya hapa ni dogo sana, ila tarehe 27 sasa ndo itakuwa babu kubwa ya hii ambayo tunaenda kufanya hapa. So watu waendelee kufuatilia, na ambao bado hawaja subscribe TV yetu hii, bana, we subscribe hapo na ufanye kama unawafuatilia pia kwenye mitandao mingine, maana sio mara ya kwanza na ya mwisho Wewe kuniona mimi msanii wako hapa, hilo tu.
Tunashukuru sana. Huyu amekuwa ni Jay_Dollar, mmoja kati ya waimbaji ambao wamewakilisha kambi na hii ni Top 5. Endelea kufuatilia ili kupata taarifa zetu kamili. Asante sana.